Ni mwonekano wa vitanda vinavyotumika katika wodi za kina mama wajawazito katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya ambavyo hutumika kuwalaza wakati wa kujifungua. Kutokana na namna vitanda hivi vilivyotengenezwa kuwa si rafiki kwa wanawake wenye ulemavu wa viungo, baadhi yao wamepaza sauti kupitia kongamano la wanawake wenye ulemavu Manispaa ya Mtwara-Mikindani likiongozwa na idara ya ustawi wa jamii.
Sisi watu wenye ulemavu tunashindwa kuweza kupanda kwenye kitanda ambacho cha kuweza kujifungulia. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Vile vitanda ni virefu, yani mtu mwenye ulemavu anashindwa hata kupanda. Na ukija kwa watu wenye wasiosikia, hasa pale wanapoumwa uchungu, anaweza kabisa anaona uchungu unamjia na daktari aidha yuko mbali au nesi, anashindwa kusaidiwa. Kwa hiyo nini kifanyike? Tunaomba serikali itusaidie sisi watu wenye ulemavu masuala ya kwenda kujifungua kwenye hospitali, kuwepo kitanda kifupi ambacho kinaweza kumsaidia mtu mwenye ulemavu, na wenzetu viziwi wawepo mtu ambaye wa karibu, aidha aruhusiwa kuingia, aidha na ndugu yake mmoja wapo aweze kukaa naye ili atakapofikia hatua ya kujifungua aweze kusaidiwa kumuita nesi.
Katika miundombinu wa wanaye nani kwa baskeli, ile miundombinu ya kupanda darasani nayo inakuwa tofauti, yani sio rafiki. Sasa nikishauri serikali iwahimize walimu wawe kipaumbele sana kwa watu wenye makundi maalum.
Kutokana na baadhi ya wanawake wenye ulemavu kukabiliwa na vitendo vya ukatili na kunyanyasika, katibu wa chama cha Albino Tanzania TASI mkoa wa Mtwara Khalid Chimomo akawataka kuikubali hali walionayo na kutokuwa wanyonge.
Ajivunie ule ulemavu wake. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Na akipiga hatua ya pili, hata yule mtu wa nje kumwangalia, akimwangalia tu atajua huyu amejitambua, anajitambua kwamba mimi ni nani na nimekuja hapa nifanye nini. Na hata hivi vitendo vya unyanyasaji na vya ukatili vingine vinapelekea kutokana na wewe mwenyewe umejiwekaje.
Sasa hivi ofisini kwetu tunatengeneza mgahawa. Huo mgahawa ambao tunatengeneza sasa hivi nadhani hautokuwa unahudumiwa na wazima, yaani watu, tuseme watu wazima kama hivi nilivyo mimi. Tutachukua mabinti wenye ulemavu ndio watakuwa wanafanya kazi pale, kama mnavyoona kwenye mahoteli mengine, sijui mkienda Msemo, sijui mkienda wapi, mnaona mabinti wamevaa vizuri na maanani. Sisi pale watakuwa ni wa mabinti walemavu tu.
Afisa ustawi wa jamii wa Manispaa ya Mtwara-Mikindani Godlove Miho akakiri kupokea changamoto zilizowasilishwa na wanawake hao katika kongamano hilo lililohusisha wadau mbalimbali.
Imezungumzwa ishu za vitanda kuwa virefu. Ukiangalia hasa kwa wanawake ambao ni wajawazito wanapotaka kwenda kujifungua, vitanda vile mara nyingi ni virefu. Imeonekana kwamba alternative ya kuwa na kitanda cha chini kabisa kwa huyu mlemavu ambaye anatambaa kwa ajili ya kupata huduma labda ya kwenda kujifungua ni changamoto kwake. Kwa hiyo imezungumzia hivi na kuiomba serikali namna gani ya kuweza kuboresha hivi vitanda viweze kushuka chini ili huyu mlemavu ambaye anatambaa atembea na magoti aweze kukifikia kile kitanda na akapata huduma kwa usaidizi mdogo bila kupata shida zaidi.
Wadau, serikali na mashirika binafsi yanaombwa kuendelea kuzipigania haki za watu wenye ulemavu na kutatua changamoto zinazowakabili ili kuweka usawa na watu wengine.